Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Inauma sana ndiyo maneno ambayo unaweza kutamka baada ya mtoto wa msanii wa filamu Kibongo Rose Alphonse maarufu kama Muna anayejulikana kwa jina la Patrick mwenye umri wa miaka 7 ambaye alikuwa maarufu sana mitandaoni na amecheza kwenye filamu kadhaa za wasanii mbalimbali kufariki dunia, ambapo kilichomuua kimebainika. Gazeti la Risasi limekupa habari kamili ambapo mtoto huyu alifariki Jumanne jioni akiwa kwenye matibabu Nairobi nchini Kenya na kusababisha vilio kila kona kwa wasanii hata kwenye watu wa kawaida. Sasa story ya kile ambacho kimemuua mtoto huyo ni kwamba akizungumza kwa njia ya simu ya mkononi kupitia mtandao wa kijamii wa WhatsApp kabla ya mwanaye hajafariki, Muna alisema alikuwa akisumbuliwa na uvimbe kwenye ubongo, ambapo amesema kinachomsumbua mwanangu ni uvimbe kwenye ubongo na hajaamka kwa siku 6 huku akiwa amelazwa katika chumba cha uangalizi maalum ambayo anazungumzia ICU. Hivyo tunasubiri aamke ndipo madaktari waangalie kama watamfanyia operation au la. Hivyo ndio ambavyo alisema Muna siku hiyo kabla ya umauti kuweza kumkuta. Chanzo makini kilichopo Nairobi kilieleza kuwa mara baada ya mwanaye kufariki dunia, Muna alizimia kwa muda wa nusu saa kutokana na mshtuko, huku aliyedaiwa kuwa ni mchumba wake ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Joel Lwaga naye akiishiwa nguvu pia. Daktari pia ameweza kuanika chanzo cha uvimbe huu ambapo amesema uvimbe kwenye ubongo kitaalamu huitwa brain tumor, ambao unaweza kuwa wa kawaida au kansa na kusababishwa na njia kuu mbili. Moja ni ubongo wenyewe na pili kutokana na viungo vingine. Katika njia ya kwanza ni kwamba inawezekana ugonjwa huu ukaathiri ukarithi kutoka kwa familia, kama baba au mama amewahi kuwa na matatizo hayo, basi lazima na wengine warithi. Sababu nyinginezo ambazo zinachangia ni maambukizi ya virusi vya ugonjwa huo kutokana na jinsi gani ambavyo unaweza kuchukua kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, sababu ya kimazingira ambayo mtu anaishi, kemikali za viwandani, lakini pia vipodozi, chakula, dawa na nyingine nyingi. Lakini pia amesema katika njia ya pili ya viungo vingine kutokana na kama mtu ana kansa ya mapafu, kizazi, matiti, figo, tezi dume, hizi huweza kusababisha uvimbe kwenye ubongo. Dr. Chale ameendelea kufafanua kuwa uvimbe kwenye ubongo kwa upande wa watoto mara nyingi huwa ni kansa na sio wa kawaida, ndio maana huwa haraka. Tuseme Mwenyezi Mungu alaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Na kama ambavyo tumejuzwa ni kwamba mwili wa mtoto utafika kati ya leo ama kesho, na taratibu nyingine za kuweza kumpumzisha mahali pema peponi zitaendelea. Endelea kutufuatilia kwa taarifa nyingi zaidi.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.